ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawm عنوانها يقول تحريم القات بالدليل وبالعقل. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia uharamu wa kula mirungi. Uharamu wa mirungi kidalili na kiakili. Naam, alyawma sanaishu maa shajara, leo tutaishi na mti.
Alyawma sanaishu ma'a shajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Leo tutaishi na mti muovu kabisa, leo tutaishi na mti mchafu kabisa, leo tutaishi na mti wenye kulewesha akili lakini sio kiwiliwili. Leo tutaishi na mti ulio muovu kabisa, uliong'olewa juu ya ardhi, hauna uimara wowote ule. Alyawma sanaishu ma'a nabat min an-nabatat. Leo tutaishi na mmea katika mimea. Naam, innaha shajaratun fasidatun mufsidatun, ni mti ulioharibika na kwa bahati mbaya umefanikiwa kuwaharibu wengi katika vijana wetu. Naam, innana alyawma sanaishu ma'a hashish. Leo tutaishi na nyasi ndugu zangu, leo tutaishi na majani ndugu zangu. Wa min ajabi ujabi hadha alhashish, na katika maajabu na maajabu ya nyasi hizo, katika maajabu na maajabu ya majani hayo, laisa hunaka hayawanun ala dhahri al-ardi yastati'u an yakulahu. Katika maajabu makubwa kabisa ya dunia, nyasi hizo, majani hayo, hakuna mnyama yoyote yule anayeishi juu ya mgongo wa ardhi hii ya Allah anayemudu na kuweza kuyala na kuyasaga na kuyatafuna. Walakin maa alasafi shadid, lakini kwa masikitiko makubwa kabisa, maa mararatihi, pamoja na uchungu wake, wa maa fasadihi, na pamoja na kuharibika kwake, wa maa madaratihi, pamoja na madhara yake, wa maa khubthihi, pamoja na ukhabithi wake na uchafu wake, wa maa natnihi wa afanatihi, pamoja na kunuka kwake na uvundo wake. Fahunaka alkathiru alkathir min auladi almuslimina yakulunahu wa yataatuna. Wengi katika vijana wa Kiislamu wanatumia majani hayo, wanasaga majani hayo na kuyatafuna majani hayo, majani ambayo hakuna mnyama yoyote katika wanyama anayeweza kula. Mwanadamu alipoamua kuvua utu wake wakiwa na damu, mwanadamu alipoamua kujiweka kando kabisa na kauli ya Allah katika Suratul Isra, walaqad karramna bani Adama, hakika tumemtukuza mwana wa Adam kuliko viumbe wote. Utukufu ule, heshima ile, utu ule akaamua kujivua nayo, naye akawa aina katika aina ya wanyama, tena anatafuna nyasi na majani ambayo hakuna mnyama hata mmoja anaweza kuyatafuna. Ndipo Qur'ani ikathibitisha wakati mwingine wapo wana wa Adamu waliopotoka zaidi kuliko hata wanyama. Twende katika sura ya 7, Suratu Al-A'raf, aya nambari 179. Msikilize Mola wetu mlezi anavyosema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi, hakika tumeiumba moto wa Jahannam, tumeuumba moto wa Jahannam na kuiandaa moto wa Jahannam kwa wengi kabisa katika majini na watu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawazingatii kwazo, Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawaoni kwayo. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikio lakini hawasikii kwayo. Ulaika kalan'ami, hao ni kama wanyama tu. Bal hum adall, bali wao wamepotoka zaidi kuliko hata wanyama. Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika kabisa. Naam, ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ma huwa alqat? Nini maana ya mirungi? Kiarabu alqat, fusha. Kiarabu cha kilahja ilgat, ndo ile ile. Ni nini maana ya mirungi? Huenda baadhi yetu hatufahamu. Kwa research ambayo nimefanya takriban zaidi ya mwezi mmoja, na nikashirikisha mpaka wadau mbalimbali, nikashirikisha hata watu wenye uwezo au uzoefu waliochanganyika na hawa walaji wa mirungi, na kufanya nao kipindi takriban cha dakika 45, watu watatu na mimi tunajadili mirungi na changamoto zake, madhara yake, challenge zake, uharamu wake na vituko vyake. Hakika nimepata faida nyingi sana na kipindi hicho. Mara baada ya khutba hii kupita, basi tutawawekea katika YouTube Kishki Online TV biidhni Rahman alladhi allama alquran. Alqat huwa ahadu nabatat, mirungi ni moja katika mimea. Almukhaddiratu, mimea yenye kulevya, walati tunbat wa tuzra fi iddati duwal, ni mmea au mti au majani yanayopandwa katika nchi nyingi sana. Takriban nimemtaka msaada mwana wa chuoni mmoja wa Kiyemen, Al-Allama Al-Baihani, katika kitabu chake anasema ya kuwa ni nchi zaidi ya 30 duniani wanapanda mirungi. Nchi chache katika hizo ni nchi ya Kenya, na hata kiserikali ni halali na ni biashara kubwa sana. Lakini Tanzania kwa namna ilivyobarikiwa, serikali yake inasema haina dini, lakini serikali yake imeungana na Uislamu na kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatimaye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi serikali nayo inasema mirungi ni haramu na ni marufuku katika Tanzania hii. Ingawa serikali inajisahau, inaghafilika, na kwa hilo serikali mtakwenda kujibu siku ya Kiyama mbele ya mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kwa nini? Licha ya mirungi hii, majani haya nyinyi kuyakataza kiserikali, majani haya yameenea mitaani na vijana wanasaga kama kawaida. Ndugu zangu, Kenya, Ethiopia, Somalia, Yemen, Afghanistan, Pakistan, takriban nchi kama 30 katika ulimwengu huu. Kwa kuijua tu kiufupi majani haya yakoje, hiya shajiratun bati'atun numu, ni kamti kadogo kadogo, ka mti unaochelewa kumea na kuota. Yablughu mutawassitu tuliha, na ukikua hauwezi kurefuka kupita kiasi. Urefu wake unacheza kati ya mita 1.4 hadi mita 3.1. Mita 1.4 kwa kurefuka au mita 3.1. Na majani haya, majani yake, mti wake Unarefuka kiasi cha mita 1.4 hadi mita 3.1 ala hasabi almanatiq, kutegemeana na ardhi na nchi husika iliyopandwa. Lakini majani yake kama majani yake hukua na hurefuka kwa sentimita kuanzia 5 hadi 10. Hivi ndivyo walivyotumafahamisha wanawachuoni wa Kiislamu. Rejea kitabu kinachoitwa At-Tadkhinu wal Mukhaddarat kilichotungwa na wanawachuoni takriban 5 hadi 6, Al-Allama Ibn Baz wal-Allama Ibn Uthaymin wal-Allama Ibn Jibrin wal-Allama Salih Al-Fawzan wa mwana wa chuoni mbalimbali. Na Ijumaa ijayo akipenda Rahmani nitakuja na kitabu chenyewe nikuonyeshe uso kwa macho. Kwa ufupi, hii ndo taarifa ya mirungi uweze kuijua. Halil qat yukal? Je, mirungi huliwa? Jawabu la, mirungi hailiwi. Kumbe bal yumdaghu wa yuthanu wa yukhazzan. Mirungi katika maajabu ya walaji wa mirungi ni mmea usioweza kutafunwa na ukamezwa kama tonge la ubwabwa. Haimezwi, hailiwi, bali hutafunwa tu, hutafunwa tu. Na ndio maana namna wanavyovimbisha mashavu yao walaji wa mirungi, taarifuhum bisimahum, sura za walaji wa mirungi hazijifichi, kama Qur'ani ilivyosema, wema wanajulikana kwa sura zao, alama zao, appearance zao, na waovu pia wajulikana kwa sura zao, alama zao na appearance zao. Allah anasema almujrimuna bisimahum, waovu utawajua kwa alama zao. Akasema na wema masahaba wa Mtume Muhammad, anasema simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao zinazopatikana katika nyuso zao utaona ni kutokana na athari ya kusujudu. Amma ahlul qat, watu wa mirungi, simahum fi wujuhihim min athari alqat, nyuso zao utaona zikiwa na alama zilizotokana na athari ya mirungi. Naam, walaji wagomba sura zao zinafanana, utadhani mapacha wamezaliwa. Majani yale yanawachakaza, majani yale yanawavimbisha, majani yale yanapasua meno yao, majani yale yanapasua midomo yao, majani yale yaharibu hata macho yao. Na leo kwa taarifa yenu, kwa ajili yao na kwa ajili ya Uislamu, nitawachana live hata wakichukia. Mimi najua wengi hawanipendi kwa sababu ya niko straight na nakuwa mkali katika mambo ya haki. Sasa muda wa kuwa hunivishi, hunilishi, hunipi pumzi na sifanyi kazi yako, iko siku utanipenda. Sema yule bwana alichokuwa naongea ni jambo la Allah, nilimchukia bure. Na mimi nawapenda sana, ndio maana nawakanya leo. Somo hili niliwahi kulizungumza mara kadhaa, lakini nadonyoa donyoa. Leo nataka niishi nalo wiki mbili, juma hii ya leo hadi juma ijayo, insha Arrahman alladhi allama alquran. Semeni insha Allah. Waislamu, ni majani yanayotafunwa tu, yanasagwa tu, yanasagwa tu, yanasagwa tu, hailiwi, lakini yubtalau asiruha, juisi yake, maji yake yaliyosagwa yanamezwa. Subhanallah, ikiwa majani yana uwezo wa kuchenji meno ya mtu, mdomo wa mtu, sura ya mtu, macho ya mtu, hivi ukishayameza kenda tumboni yanaleta mabadiliko kiasi gani ndani ya tumbo lako? Subhanallah. Walidhalik astati'u an aqula inna alqat yushbihu ta'ama ahli an-nar. Naweza kusema kabisa mirungi hufanana na chakula cha watu wa motoni. Katika Suratul Ghashiyah Allah anazungumzia chakula cha watu wa motoni, anasema la yusminu wala yughni min ju'. Chakula cha watu wa motoni kilivyo hainenepeshi Wala haiondoi njaa. Na mirungi hainenepeshi, inakondesha tu. Mirungi inapeperusha appetite mpaka ya kula. Mirungi haina manufaa yoyote kwa kijana wa Kiislamu, bali ina madhara zaidi. Na mimi naifananisha mirungi na chakula cha watu wa motoni. Allah amekisifia chakula cha watu wa motoni, au amekiipa wasifu chakula cha watu wa motoni, akasema la yusminu wala yughni min juu', hainenepeshi na wala haiondoi njaa. Mirungi haizimi, haiwashi. Mirungi haina manufaa, mirungi ina madhara, na nitakuleteni ushahidi Jumaa ijayo madhara mirungi kupitia katika makongamano mbalimbali ya kimataifa na ya Kiislamu, kupitia kwa wataalamu mbalimbali walipokaa, kisha wakaihukumu mirungi kuwa ni katika jamii ya ulevi. Naam, asma wa musammayat alqat. Mimi naishi na mukaddima. Kawaida yangu kwanza naanza na mukaddima. Kwa hiyo usije ukasema mbona hatujasikia aya nyingi, hadithi nyingi. Huu ni utangulizi baba, kaa mkao wa kula na usikimbie tu Ijumaa ijayo, urudi tena. Kuna majina yaliyo wazi yanayofahamika na kuna majina indirect wanatumia wenyewe wataalam wa jambo hilo. Katika majina yaliyo wazi hufahamika kwa jina la mirungi, na jina hili maarufu kwa Tanzania. Lakini jina la pili hufahamika kwa jina la miraa. Jina hili linatumika sana ukanda wa pwani mwa Kenya, maeneo ya Mombasa, Malindi na kuendelea. Gat hutumika na Waarabu wenye asili ya Yemen. Msemo huo. Bara mwa Kenya watumia mogoka. Ukisikia mogoka tu wa bara huko Kenya ni mirungi. Ukija pwani mwa Kenya miraa, bara mwa Kenya mogoka. Uganda jina hili hufahamika kwa jina la Kasenge, na Kasenge ni eneo katika maeneo ya Uganda. Ingia kwenye Google, andika Kasenge Uganda, inatoka. Ni sehemu maalumu kabisa, wala sio tusi, ni eneo kabisa kwa wenzetu. Kwa hiyo huko pia wanatumia kwa jina hilo katika majina ambayo pengine yanafahamika sana. Majina yasiyofahamika yanayotumika na kwa wahusika. Jina nambari moja wanaita gomba. Usije ukadhani gomba la ndizi baba. Gomba wanakusudia ni majani ya mirungi. Walaji wa gomba, acheni kula gomba, na mkiambiwa ni haramu gomba, msikasirike wala msigombe. Sisi tupo kwa ajili yenu, tunawatoa katika shimo hilo. Katika research niliyofanya nimekutana na watu mbalimbali, wengine walikuwa wanatumia, wamebadilika na wameacha. Mmoja kaniambia, shekhe, kama shetani anayedili na gomba na mirungi, basi sio shetani yule mdogo. Kama Mtume anasema katika Sahihu Muslim, Ibilisi baba lao amejenga arshi yake juu ya bahari, fayabathu sarayahu, anatuma watoto wake, vijana wake, vijiaskari vidogo kuja kutupotosha sie. Mmoja katika watumiaji wa zamani akanambia, shekhe, basi anayesimamia na kashika hatamu ya mirungi sio shetani mdogo, bali ni baba lao Ibilisi mwenyewe. Kwani kuacha ni ngumu sana, ingawa wapo walioacha, lakini wanaotamani kuacha ni wengi, lakini kuacha ni ngumu sana. Akaniambia, mimi na hakika anaisimamia operation hii ya kula mirungi ni baba lao Ibilisi mwenyewe, na ndio maana mtu akitumbukia haachi, ni ngumu kuacha. Utasikia amekwambia kastafu mwezi moja miwili, akishapatwa na ile handas, wenyewe wanaita handas, Handas ikipanda shekhe anarudia tena. Naam, ndugu zangu Waislamu, jina katika majina yasiyo rasmi wanatumia wao kutuzuga, matembele. Ukisikia matembele shekhe, usije ukadhani matembele inayotembezwa na kina mama mitaani. Tembele tembe, shekhe, matembele ni lugha ya walaji wa mirungi, wanatumia kuwa ni mirungi, na jina lingine wanaita muarobaini. Naam, ni mchungu kama muarobaini. Jina lingine, wakati serikali ilianza kupambana madawa kulevya, walibadilisha lugha wakawa wanaita misumari. Baba vipi, misumari unayo? Kwenye simu wewe unajua tu wajenzi hawa watafuta misumari. Shekhe, ni mirungi. Jina la mwisho katika majina wanayopenda kuyatumia wanaita shamba wengine. Bwana vipi, shamba ipo? Manake mirungi. Aina za mirungi ni research ambayo nimefanya, sijakurupuka ujue. Na ukiniambia umejuaje, jawabu nimefanya research na nimekaa na Wasamaria wema walioweza kutafuna haya majani, wakaniambia shekhe, tusaidie na wasaidie vijana wenzetu. Mengi nitasema Ijumaa ijayo. Mirungi kumbe inaua mpaka nguvu za kiume. Mtu atamani tena mke wake shekhe. Jamaa na shekhe, asilimia zaidi ya 99 mlaji wa gomba hamna kitu. Haya maneno si yangu, research na hadithiwa na vijana. Katika madhara yake tutaelezana Ijumaa ijayo. Aina za mirungi, kuna mirungi huitwa giza ya kawaida. Wewe ushakuona giza alafu ya kawaida. Kuna mirungi inaitwa giza nyeusi. Kuna giza kama giza lakini ya kawaida nyeupe, alafu kuna giza nyeusi. Kuna mirungi huitwa kolombo. Kuna mirungi huitwa shume. Kuna mirungi huitwa haidaru. Hii shume na haidaru kwa mujibu wa research ndio mirungi inatafunwa hapa Tanzania sana. Kuna mirungi huitwa kimani au wengine mmeru, na hii ndio mirungi ghali sana. Kilo shekhe inafika mpaka 250,000. Dhulma iliyoje kwa watoto wako, dhulma iliyoje kwa mke wako. 250,000 shekhe unakwenda kupoteza kwa majani ambayo mbuzi ukimpa hawezi kuyala. Kuna mirungi huitwa kangeta, wenyewe wanasema ni ndefu kidogo. Ukisikia kangeta tujue basi ni mirungi ndefu sana. Nikauliza kilo ikoje? Nikamwambia shekhe, kilo ni maneno, si kilo kama kilo ya sukari au mchele. Sisi tunatumia kwa jina la rubesa. Rubesa ni nini? Nikaambiwa ni fungu tu, mafungu tu yanapangwa pangwa majani, hufungwa kilo moja. Na mtu anachukua vijiti 10, 12, anaambiwa kilo na anakubali kwa kilo. Tayib, ndugu zangu Waislamu, kuna maneno yameenea sana katika midomo ya walaji wa mirungi. Wanasema sio haramu bali ni makruh. Leo nataka nikupeni faida, makruh ni nini? Ma maana kalimati makruh? Makruh manake nini? Almakruh huwa ismu maf'ul, ni jina la mtendewa ambalo limetokana na kariha yakrahu kurhan karahatan wa karahiyatan fahuwa karihun. Hivi ndivyo inavyochambuka na kuvunjika vunjika kilugha na kisarfu vile vile. Makruh kilugha almabghud, chenye kuchukiza. Kwa hivyo unaposema makruh, fahamu ya kuwa makruh maana yake chenye kuchukiza. Turudi kwenye Qur'ani tukufu, kinachukiza mbele ya nani? Twende katika Suratul Isra, tumsikilize Allah jalla fi ulah. Allah alipotaja mambo kama saba ambayo akasema hayo yote ni haramu. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje, ndugu yangu Muislam. Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza mambo kama saba. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Wa ametukataza hapo tusiwe mabakhili, tusikunje mikono kwa 100%.
Usifanye mkono wako ni wenye kujikunja katika koo lako, kinaya ya kuwa bakhili. Usiwe hivi kabisa. Kakataza ubakhili. Kisha akakataza kuwa watoto wachanga, akasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msiue watoto wenu wachanga kwa kuhofia maisha na riziki zao. Tatu, akakataza kuwa nafsi isiyokuwa na hatia, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiue nafsi ambayo Allah amekataza kuuawa kwake ila kwa haki. Nne, akakataza zinaa, akasema wala taqrabu zina, wala msikurubie zinaa. Tano, akakataza kula mali ya mayatima, akasema wala taqrabu mala alyatim, wala msikurubie mali ya mayatima. Sita, akakataza kujitia kujua mambo usio na ilmu nayo katika dini, hali ya kuwa hujasoma na huna ushahidi, akasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Saba, akakataza kutembea katika ardhi ya Allah kwa maringo na kwa kibri, akasema wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa maringo. Mambo haya saba aliyoyakataza ni haramu au halali? Jawabu ni mambo haramu. Sikiliza Allah anavyomaliza katika Suratul Israi aya nambari 38, akasema kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha, kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha, hayo yote ni yenye kuchukiza mbele ya Mola wako mlezi. Kwa istilahi ya Qur'an, kwa mujibu wa Qur'an, neno la makruh ni neno la haram. Vinginevyo mambo yote saba haya sio haramu, ni makruhu tu. Makruhu mnayosema nyinyi mitaani, zinaa haramu moja kwa moja au makruhu ya mtaani, kula mali yatima haramu au makruhu ya mtaani, kuua watu haramu au ni makruhu ya mtaani, kuua watoto wachanga makruhu au haramu au makruhu ya mtaani. Qur'ani inasema neno la makruh ni neno la haramu. Soma kwanza, usiropoke ukasema makruhu tu. Ukiulizwa makruh ni ismu gani, fi'lu gani, huwezi kujua kwa sababu hukupita madrasa ipasavyo. Kwa hivyo Islam nameivunja hoja ya makruh kwa mirungi ni makruh. Makruh nasema kwa mujibu wa Qur'ani ni haramu. Na ukichukua makruh hii hii wanayosema wao, makruh maana yake chenye kuchukiza. Unakulaje chenye kuchukiza? Kinachukiza mbele ya nani? Mbele ya Allah jalla fi ula. Bado haijawa haramu tu. Sasa nataka nikupeni ushahidi mchache tu, kwa sababu nitaendelea mpaka Ijumaa ijayo akipenda Rahmani aliyeteremsha Qur'ani. Nikupe sasa ushahidi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ya kuwa mirungi ni haramu. Katika research ambayo tumefanya TV ya Kishki, vijana walikwenda mitaani katika vijiwe mbalimbali ikiwemo na kijiwe cha mtaa wa Yombo na Mumbeyanga. Asilimia zaidi ya 99 ya vijana wanasema hichi kitu hakifai, hata kama hawana aya na hadithi. Mmoja mimi binafsi amenifurahisha, kawa mwazi akasema, bwana, hichi kitu sio haramu, hamna aya wala hadithi iliyosema mirungi ni haramu. Sasa swali, bangi halali haramu? Waislamu wote mnasema bangi ni haramu. Nipe aya kwenye Qur'an. Walhashishu haram walbangi haram. Ipo? Tumepata wapi sisi? Tumepata kupitia katika Qur'ani na Sunna. Mtume anasema kinacholevya kidogo chake, kidogo chake kikilevya tu, basi na kingi chake ni haramu. Na nitakupeni Jumaa ijayo hadithi mpaka kwa nambari, mpaka kwa ukurasa, kipenda Allah. Mtume amekataza kila kinacholevya na Kinachompumbaza mtu, yani akipiga tu tayari, Mtume anasema ni haramu. Sasa ukitaka mpaka walbangi ya haramu, wewe hutaki kubadilika na hutaki kujua, wewe una challenge tu. Sasa twende katika Qur'ani tukufu, ndugu zangu Waislam. Laqad dhakara al-Qur'anu al-Karim, laqad dhakara Allah ta'ala fi al-Qur'ani al-Karim shay'ain ithnain. Allah ametaja ndani ya Qur'ani tukufu vitu viwili. Cha kwanza amekiita at-tayyibat. At-tayyibat, at-tayyib, vizuri, vitu vizuri vizuri. Kisha shilingi ikageuka upande wa pili. Allah kuna vitu ameviita al-khaba'ith, al-khabith, viovu, vibaya, vichafu. Swali kabla sijakupa aya, swali: fama ra'yukum idha qamat al-qiyamah thumma nada munadin min qibali ar-rahman. Mwasemaje leo kiyama ikisimama na leo ni Ijumaa, na kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Nasemaje leo paragumu la pili likapigwa na kiyama ikasimama, kisha akanadi mwenye kunadi kutoka kwa Rahman, ala falyati at-tayyibu wa ahluhu, e jamaa, vizuri vile vitu vizuri na watu wake waliokuwa wakivitumia vile vizuri, waje ila liyamini, upande wa kulia. Waliyati alkhabithu wa ahluhu ila shimal, na vile viovu vichafu vitu khabithi vile vije upande wa kushoto. Billahi alaikum, niambieni ndugu zangu Waislamu kwa heshima ya Allah, fa aina sayadhhabu alqat wa ahluhu? Firimbi imelia, kiyama imesimama. Allah anasema vile vitu vizuri visafi na watu wake kaeni kulia, viovu vichafu vile vilivyokuwa khabithi na khabaith na watu wake kaeni kushoto. Gomba na watu wa gomba watakwenda wapi? Kulia, kushoto? Wanakwenda kushoto. Idhhabu faqad aftaitum anfusakum, nendeni sasa nyinyi wenyewe, kumbe mnatoa fatwa ya kuwa gomba si katika vitu vilivyo vizuri. Katika Suratul A'rafi sura ya 7 aya nambari 4, sikiliza Allah anamwambia nini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza wamehalalishiwa kula nini? Qul uhilla lakum at-tayyibat, waambie mmehalalishiwa kula tayyibati, vilivyo vizuri tu. Je, mirungi katika tayyibat? Je, mirungi katika vile vizuri? Je, mirungi katika vile vilivyo visafi? Je, mirungi katika vile vilivyo tahara? Akili kichwani mwako, jawabu hapana, hata siku moja. Katika sura hiyo Al-A'raf aya nambari 157 Allah anatuambia amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kazi zifuatazo. Katikati ya aya naanzia, Allah anasema ya'muruhum bil ma'ruf, Muhammad ametumwa ili kuja kuamrisha mema, wa yanhahum 'anil munkar, na Muhammad ametumwa ili kuja kuwakataza maovu na yale yaliyo machafu. Kisha wayuhillu lahum at-tayyibat, Muhammad ametumwa ili aje kuwahalalishia vile vilivyo vizuri. Wayuharrimu alaihimul khaba'ith, kisha Muhammad ametumwa kuja kuwaharamishia vile viovu vichafu na vibaya. Mirungi tunaiweka katika fungu gani? Tayyibat, vizuri, au alkhabaith walkhabithat, vilivyo vibaya. Ndugu zangu, nataka nikupeni tu mfano mmoja niliohadithiwa na mmoja wa vijana wa Kiislamu, Samaria mwema. Walaji wa mirungi Na maswali tata sana kwao, lakini Ijumaa ijayo wakinijibu tutaungana nao kusaga. Waliyadhu billah. Si mpaka wajibu. Si Ibrahim al-Ahdam alimwambia mtu mmoja, nataka kuzini, nakupa masharti matano, ukiyaweza zini na yabeba mimi madhambi yako. Kwanza, hakikisha zinaa unaifanyia kwenye ardhi nyingine isiyokuwa ya mwenyewe. Tayari ushachemka hapo. Na maswali yangu ni matata kama hayo. Amenihadithia ndugu zangu kuthibitisha katika watu niliowahoji, mmoja wapo ananiambia, shekhe, nimekula mirungi mpaka imenichakaza, mirungi imenitolea uaminifu kwa watu na kwa familia yangu, mirungi imepoteza umri wangu, mirungi imenipotezea muda wangu. Kisha akaniambia, shekhe, waambie Waislamu wanaokataa ya kuwa mirungi haileweshi wasitegemee, wasitake mlaji wa mirungi ayumbe bodi yake kama anavyoyumba yule mnywaji wa pombe. Akasema pombe inalewesha akili na mwili, lakini mirungi mlaji mwili uko sawa sawa hauyumbi, lakini kichwa chake kinayumba. Handas ikipanda anadhani yeye ndo Magufuli wa Tanzania hii. Sasa nyinyi mnaosema haileweshi, msitake kuelewesha kule mpaka bodi isheki. Akili kisheki tu peke yake shekhe inatosha kuwa ni haramu. Kijana anasema shekhe, tupo katika chumba na wanakodi nyumba, wanakodi nyumba shekhe, mayatima, wajane, maskini, wacha Mungu mbalimbali pa kukaa hawana, wakiomba kodi ya chumba walaji wa mirungi wanawatosa, lakini wanachukua apartmenti humo ndani wanajifungia na wanalipa kwa mwaka kodi nzima. Yote hayo tutaulizwa siku ya Kiyama. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Ninaapa kwa jina la Mola wako mlezi tutawauliza wote juu ya yale walioyafanya. Aya hii iko mwishoni mwa suratul Al-Hijri, kaangalia mwishoni peji ya mwisho. Allah anaapa anasema nitakuulizeni nyote juu ya yale mliokuwa mkiyafanya. Sheikh jamaa ananiambia mirungi sasa ikapanda, jamaa handas ikapanda. Nikauliza handas ni nini? Ni lugha ambayo kwenye Qur'ani haipo, kwenye Sahihu al-Bukhari haipo, kwenye kamusi ya Kiswahili haipo, inapatikana kwa walaji wa mirungi. Akanambia handas maana yake ni ulevi. Wengine wanaita nakhwa. Nakhwa imepanda. Nakhwa, nikafanya research katika kamusi ya Kiarabu, ina maana moja kati ya mbili. Kwanza ina maana ya hamasa, nakhwa imepanda, hamasa imepanda. Na nakhwa ya pili ina maana ya ukubwa, ukubwa umepanda. Natamka maneno hamyajui maana yake. Kijana anasema mwenzetu mmoja akavua shati. True story, na ananiapia mtu unayemjua. Joto anasema kuvua shati, anataka atundike shati lake kwenye msumari kwenye kile chumba. Kuna wale nzi wakubwa yupo kwenye ukuta. Jamaa kadhani nzi yule ndio msumari, akamfuata nzi akahama, jamaa akahama naye, anazunguka anasema si hatujui, sote handasi imepanda. Mwishowe tunakuja kugundua shida yake sio kumkamata nzi, shida yake ni kutundika ile shati yake. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote tupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na tupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, atuongoze sisi na awaongoze wengine kupitia sisi. Kipi kilichotokea tulipomwona mwenzetu anahangaika? Sheikh, billah alaikum, hujui kama ule ni msumari? Nzi anahangaika naye anahangaika na nzi. Ndipo tukamzuia tukamwambia sio msumari, we vipi? Sio msumari. Dalili tosha ya kuwa hichi kitu ni kibaya, na handas ikipanda Ni ulevi tosha kabisa. Na mifano iliyo hai na walionihadithia ni mawarekodi, bimaana kwenye kipindi cha TV, ila tu kwa kuwasitiri na wenyewe wameomba, nimewachukua kuanzia kitovuni kuja chini ili msione nimetengeneza mimi. Na ninajua nimetangaza vita na walaji wa mirungi. Siku ya kiyama mtajua ya kuwa ninawapenda kwa ajili ya Allah na nataka muache hivi vitu. Sasa mtasema Kishki anajifanya sana yule. Anajifanya nini maana yake kilugha na kisheria? Anajifanya nini? Kasoma. Alhamdulillah, nimesoma kiasi changu, pengine na kuzidi wewe mlaji wa mirungi. Sasa nani atakuwa msomi kata mimi na wewe? Kiasi changu. Kwa hiyo usitaki kumhukumu mtu anajifanya. Qur'ani nzima nimehifadhi. Najifanya nini sasa? Nimehifadhi wakati sijahifadhi. Kuna maneno yao ile anajifanya. Muulize anajifanya nani? Mungu, anajifanya Simba, anajifanya Yanga, anajifanya kunguru, anajifanya kondo, anajifanya nini? Maana ya anajifanya? Ni maneno yanayowatoka wale ambao haki imewaingia, wanaumia, cha kusema hawana. Semeni Allah tuhidi sisi pamoja na nyinyi. Mtu akikwambia muogope Allah, mwambie inshallah Allah tujalie sote kwa wacha Mungu. Usipaniki. Mawaidha naikupa usinichukie. Sema ya Rab, maneno yake ni ya kweli, ukijana mwenzetu tuongoze ya Rab, Allah atakuhurumia. Lakini ukinichukia mimi, ukaweka chuki na kunichafua, ujue mimi ni mjumbe wa Allah. Mjumbe wa Allah bimaana nafanya kazi ya Allah. Na sio sifa Muislam akikumbushwa anachukia. Katika suratul Hajj, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, na watakaposomewa aya zetu wazi wazi kabisa, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, utaona chuki katika nyuso za wale waliokufuru. Sio sifa ya Muislamu akipewa mawaidha anachukia. Kumia kupo kwa sababu umepigwa, lakini usichukie anayekwambia. Kwa nini? Yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, wanatamani hata kuwavamia, kuwapiga wale wanaosomea aya zetu. Allah anasema, je, nikujulisheni juu ya jambo ambalo ni baya zaidi kuliko hilo? Annaru waadaha Allahu alladhina, Allah amewaahidi moto wale waliokufuru. Waislamu, kilichotokea wakamzuia na kaambia huyu ni ninzi. Shuhuda katika chumba kile amenihadithia. Hotuba yangu naomba nimalizie kwa pointi tatu za haraka sana. Mwaka 1969, mimi sijazaliwa na pengine wengi katika nyinyi hamjazaliwa, kongamano la nchi za Kiarabu iliundwa, kongamano za nchi za Kiarabu nchini Kuwait mwaka 1969, kabla ya gomba kuingia Afrika. Kongamano hilo likathibitisha ya kuwa mirungi ina madini yenye kulewesha na kuiambatanisha mirungi na jamii ya vilevi. Mwaka 1400 Hijria, sasa hivi tuko 1442, miaka miwili iliyopita, juzi juzi tu, kongamano la nchi za Kiislamu iliyofanyika katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Madina Al-Munawwara. Kongamano hilo tena la pili sasa linathibitisha ya kuwa mirungi ni katika jamii ya madawa ya kulevya. Maneno haya yapo wapi? Nenda katika kitabu cha mwanawachuoni anayeitwa Al-Marzuqi, kitabu kinachoitwa Kitabu Al-Qat, ukurasa 304 hadi 309. Mabingwa wasomi, makongamano ya nchi za Kiarabu, makongamano za Waislamu, wasomi wa Kiislamu wanaketi wanasema mirungi haramu. Wewe mlaji wa gomba watemeke Yombo, Temeke Mikoroshini, Temeke Vetenari, wamezidi, wanajifanya gomba hawajui raha yake, gomba ni makruhu, hamna haramu. Kama sio haramu, njoo tuweke debate mimi na wewe, toa aya zako nikupe aya zangu. Kwa kuhitimisha, ndugu zangu, amenihadithia mmoja ya mashekhe Nairobi, ndio kisa cha mwisho tunahitimisha.
Amenihadithia kati ya moja ya mashekhe Nairobi, na kule Nairobi wanaokula mirungi asilimia kubwa ni Wasomali. Na mimi mwaka juzi niliwatembelea Isili katika mabanda ya mirungi shekhe. Mashekhe wakaniambia twende tukawape dawa. Kusema la haki niliogopa, kwa sababu yale mambo ni ya aibu. Na mmoja ushahidi mirungi kuwa ni haramu, walaji hawataki waonekane na baadhi ya watu wanaowaheshimu. Dalili katika dalili ya kuonyesha ni haramu. Ikiwa unakula mandi, una hofu ya kuonwa na mtu yoyote, mandi ni halali, lakini mirungi uko unakula unajificha, haramu shekhe. Vinginevyo njoo uitwange hapa mbele yetu kuone. Sasa nitakupeni kisa hicho Ijumaa ijayo. Nilipoingia kwenye mabanda wakaniambia Wasomali wa hapa tofauti na Wasomali wa nchi zote, hawatokufanya chochote shekhe. Twende. Walivyojikomiti shekhe, mahema yakapangwa kama tuko Arafa, yale mahema meupe shekhe. Ndani pana mashisha, pana wasichana, pana wavulana, TV, mziki. Niliingia shekhe. Hayo nitakwambieni Ijumaa ijayo. Lakini katika shekhe alionihadithia, katika walaji wale mmoja alikuwa ni Mkristo. Kisa hicho cha kweli kabisa. Yule Mkristo ameona wale Waislamu akisaga nao, ikifika time ya swala bwana, hayallah, wanatema, wanasukutua, wanachukua udhu, wanaswali. Afadhali mlaji wa mirungi wa Nairobi kuliko mlaji wa mirungi wa Temeke. Wengi hata kuswali hawaswali. Huyu angalau kazuga time ya swala kidogo, imani imemsukuma, katema, kaswali pale pale, unaswalishana ndani ya kile chumba. Mlangoni kuna kasuku, kasuku kafundishwa kuswali, kasuku kawanyanyua, imamu karukuu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, kasuku samia Allahu liman hamida, wakamfuata kasuku. Ni stori za kweli, msicheke, mko ndani ya swala ya Ijumaa. Kwa kumalizia, ndugu zangu, Mkristo akapenda hii hali, akasema mimi naomba niwe Muislamu. Mlaji wa handas, kuna neno linaitwa kaluta, aluta, aluta. Aluta inaitwa ndefu. Ndefu maana yake kuna walaji wanakula every day, kila siku wanakula. Na kuna walaji wameichagua siku ya Mungu ya Jumamosi, Saturday wanaita Saga Day. Sasa wale aluta wanakula kila siku, hawa ni katika aluta, wanakula kila siku usiku. Mkristo anataka kuwa Muislamu. Msomali ambaye handas kila siku po kichwani akamwambia, sikiliza, Uislamu umejaa, Uislamu uko full, hamna nafasi. Mkristo asema sasa nifanyeje? Nataka Uislamu. Anabembeleza wiki. Mzee wa aluta kamwambia, bwana ili uingie sharti afe Muislamu mmoja. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma ihdina wahdi bina, Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila, Allahumma ihdi awladana, Allahumma wahdi banatana, Allahumma wahdi shababana, Allahumma wahdi nisaana, ihdina jami'an ila siratin mustaqim. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.